Kwa jina naitwa Masud Khalfan, ni mkurugenzi wa kampuni ya Property International. Kampuni yetu imekuwa ikijishughulisha kwenye masuala ya upangaji miji, upimaji, lakini pia kuuza viwanja vya makazi, biashara na viwanda. Kama kampuni kwa muda mrefu baada ya kuanza biashara hii ya kuuza hivi viwanja, lakini kuna maswali yalikuwa yanakuja kutoka kwa wateja wetu kwamba pale tunapokuwa tumenunua viwanja kwenu na tumemaliza mkopo wetu, tumepata hati, lakini je, tunawezaje kupata makazi yaliyokuwa madhubuti lakini ya bei rahisi? Sasa kama kampuni tumekuja kwa muda mrefu tulikuwa tunafanya research, tuliwahi kuleta affordable houses kutoka China, lakini baada ya kuwa tumezipakia kwenye meli, tumezileta Dar es Salaam katika swala zima la kutoa, tukaenda kuzinstall kama show homes, lakini tulipoitizama bei tukaona bei bado ni kubwa kwa mlaji. Kwa hiyo solution tuliyokuwa tumekuja nayo ni kuhakikisha kwamba kiwanda cha kutengeneza material zote hizo zinazohusiana na nyumba ili kuweza kudeliver affordable houses lazima kijengwe Tanzania. Ndio kitaleta jibu sahihi la wananchi kuweza kupata makazi yaliyokuwa rahisi lakini ni bora. Hilo hasa ndio tumekuja nalo, na kiwanda kimeshaanza kutengenezwa pale Kigamboni kwa kushirikiana na kampuni kutoka China JXVCI. Tuko pamoja kwenye kuleta teknolojia hii. Baada ya miezi miwili kiwanda hichi kitaanza kazi. Kwa hiyo Watanzania wategemee faraja kupitia uwekezaji huu mkubwa katika swala zima la nyumba za bei rahisi. Kwa kusema ukweli, sisi huwa tunaangalia fursa kutoka hasa upande mkubwa wa serikali. Serikali inahitaji nini? Inahitaji kitu gani kwa wananchi wake? Sisi tuliangalia tuna shortage ya makazi Tanzania, kwa sababu watu waliokuwa chini hasa nao wanapenda kumiliki nyumba zao. Kwa hiyo tulichokuja nacho ni kuhakikisha yule mtu wa chini kabisa, kutokana na mshahara wake au biashara yake ya ujasiriamali, anaweza kumanage kulipa taratibu taratibu kama kodi ya mpangaji, lakini huku anamiliki nyumba yake. Kwa hiyo huu ndio muono wetu, lakini pia ndio muono wa serikali. Kwa hiyo tuna hakika kwamba kwa utaratibu huu kila mmoja atanufaika kutokana na mpango mzima wa serikali kuhakikisha wawekezaji wengi zaidi wanakuja ili kuweza kuwapa makazi yaliyokuwa bora wananchi. Katika kipindi cha miaka 10, kwa kusema ukweli, mafanikio kama kampuni ni makubwa. Kwanza tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa support kwa wafanyabiashara wa ndani, kuwapa support ya kila aina. Sisi tumekuwa tukipata support kubwa sana kupitia kwenye idara zote, ukianzia Wizara ya Makazi, Ardhi na Makazi, lakini kwa wale wawekezaji wetu wanaokuja kutoka nje kununua viwanja vya viwanda, imekuwa tunapata support sana kutoka TIC. Wanawaleta wateja kupitia TIC kuwaleta kwetu, na pia kuharakisha upatikanaji wa hati ili wawekezaji waweze kuwekeza kwa haraka. Kwa hiyo idara zote zinazohusiana na masuala ya uwekezaji wamekuwa wakitupa sapoti kubwa. Pia Waziri wa Biashara na Viwanda ambaye ameondoka hivi karibuni, dada yetu, alitupa namba pia akasema, bwana, 24/7 kama kuna kitu chochote ambacho mnakwama nipigieni simu muda wowote, tuhakikishe wawekezaji wanapata wanachokihitaji ili waweze kuwekeza Tanzania. Na viongozi wengine wote wamekuwa wakitupa support kwa kusema kweli ya kutosha kabisa. Ukizungumzia makazi ya bei nafuu, maana yake ni kwamba kuanzia nyumba ya vyumba viwili kwa hesabu ambayo tumeipiga, kwa mtu ambaye mjasiriamali na mtu pengine aliyeajiriwa ana uwezo wa kulipa kati ya 250,000 kwa mwezi, na ile nyumba ya vyumba vitatu inaweza, yani kuna uwezekano wa mtu kulipa kati ya 350,000 na kuendelea, inategemea na kitu ambacho anakitaka, kwa sababu sisi tunampa mlaji kile anachokitaka. Pia ana option ya kuchagua anahitaji nini. Wito wangu kwa wananchi, hii sasa ni fursa. Katika kipindi kirefu kulikuwa na swala zima la ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Kwa hiyo kwa sasa hii teknoloji imekuja kwetu Tanzania, kiwanda kitakuwa Kigamboni, baada ya miezi miwili ijayo kinazinduliwa rasmi kwa ajili ya ujenzi, tayari kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Sana nchi yetu bado inahitaji Vijana, inahitaji wawekezaji wa ndani kuweza kuingia katika fani hii ya upangaji miji na upimaji. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba unapoingia katika sekta kama hizi, kitu cha uaminifu ni kitu cha kwanza, kwa sababu tumekuwa tukisikia katika vyombo vya habari baadhi ya makampuni mengi yanaleta shida. Kwa hiyo wito wangu, tujipange vizuri, tuwe waaminifu, tudeliver kile ambacho kinachotakiwa. Nchi yote inahitaji kupangwa, kwa sababu swala zima la upangaji miji ni swala la msingi sana. Ukiangalia hivi karibuni kulikuwa na wanazungumzia nani ya makazi, anwani za makazi. Sasa kwenye nchi iliyopangwa inakuwa ni rahisi kuwafikia wananchi wake kama ardhi imepangwa, kwa sababu anwani ya makazi ndio inakufikisha moja kwa moja kwa mlaji. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa makampuni mengine ambayo wanafanya kazi kama sisi, tufanye kazi kwa kushirikiana. Nchi inahitaji watu, inahitaji kupangwa, umeona bwana, lakini pia uaminifu unahitajika kwenye kazi za namna hii ili kuweza kutengeneza profaili yako. Wizara inahitaji watu wawasaidie na wanatamani kwamba kazi hizi zifanywe na Watanzania wenyewe. Kwa hiyo wito wangu, tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kuhakikisha tunaipanga nchi yetu na kuipima.